Lakini kijana watu wamemtetea bwana, alichokifanya Mwakinyo sio kizuri na nini. Kijana watu wanaonekana kabisa sio mwizi nini. Watu raia comments ni nyingi kwamba Mwakinyo alichokifanya alitakiwa ampeleke polisi na sio kumpa adhabu moja kwa moja.
Bwana wewe, tunarudi pale pale bwana mwandishi. Bwana mimi nisikilize kwanza kitu kimoja. Nisikilize kitu kimoja. Kwa sababu mwandishi yule Mwakinyo amemwadhibu mtu, alafu amempa adhabu za kikomando ndogo. Katika mahojiano yako ushasikia kamtia ngumi moja labda light au kampiga mbakati sijui hapa kati.
Anasema amepigwa kwanza mtama, baada ya kupigwa mtama akaokotwa, kikaagizwa kisu, akachana chana
Sasa kaokotwa. Sasa je kapele, sasa je hajamuhusisha hata ngumi moja, yani hajataka kumgusa sehemu yoyote. Yani kaona huyu mimi ngoja nimpe adhabu za kikomando, kapigwa tama ili mradi atulizwe. Mawenge. Mtu yoyote ukitaka kumtuliza mawenge, ndugu mwandishi, mpige mtama. Akienda chini akinuka, ukimkamata tu, ukimkusanya ile, mwenye anatuliza mapepe, anatulia tuli. Kwa ndo unafanya tukio lolote. Ya katika kumwadhibu, yeye ni adhabu za kikomando. Si unaona mpaka anaongea, anajitetea, anaongea vizuri. Sijui kanichana hapa, sijui kanichana hapa. Mtu ambaye angekuelewa angeongea vitu kama vile. Yaani ina maana zile ni adhabu. Sasa siku nyingine akiziona nazi, akiona sijui korosho getini kwa mtu, aachane nazo. Kwa sababu mimi nitamwona mtu ambaye hajielewi, unamtetea mtu kwenda kuchukua mali kwa mtu, alafu unamwona ule ndo yupo sahihi kuliko hata mtu ambaye mwenye mali kamwadhibu, unamwona huyu kakosea. Ina maana hapo kuna chuki sasa. Haiwezekani eti mtu mwenye mali akosee alafu mtu asiyekuwa na mali ndo apatie. Ina maana zile nazi zinakuchukua za kwake, atafute za kwake. Wewe mtu mnazi kaupanda kuanzia chini mpaka juu. Wewe unajua kavumilia miaka mingapi? Mtu kavumilia ile nazi zake. Wewe unaenda unachukua, wewe umemsaidia kumwagia maji. Wewe umemsaidia kufanya nini mpaka nazi? Wewe usichukulie poa, afu mnazi bwana mpaka uende uteme minazi ianguke yenyewe. Ana makosa kijana. Kijana wenzangu, vijana wenzangu, tuwe makini na mali za watu. Sio nazi tu, hata wake za watu sumu. Ehe, na sio wake za watu tu, hata nazi za watu sumu. Kama unataka kujua wewe muulize yule kijana. Ndio atajua kama nazi za watu sumu. Sasa wewe ukakutana nazi za watu, sasa ukutwe na mke wa mtu.
bwana.
Shughuli unayo. Kwa mke wa mtu sumu, nazi za watu sumu. Kwa hiyo nazi za watu jamani, vijana tunavyopita huku Tanga, tunavyoziona nazi, korosho, vibuyu, sijui vitu gani, tuachane navyo hivyo vya watu. Mwenye nacho atakuja atakichukua kwa sababu kajitahidi katunza we. Muda umefika, mwache yale. Sasa wewe sio za kwako, nataka kumpe mtu matatizo eti serikali jamani, muangalie, tuangalie vipi, watu waangalie vipi sasa? Waangalie vipi? Wewe umechukua vitu vya watu wenyewe mkakuhukumu, basi imeisha. Wewe umeenda hospitali, Mungu amebariki, umepona, basi umejifunza. Na maumivu hayakuachi mpaka akufunze. Kwa hiyo ile maumivu yatamwacha, kashajifunza.
Kuna uwezekano kijana akawa sio mwizi, lakini kilichomponza ni
Tamaa, naweza nikasema tamaa. Kama kweli hajatuma mtu yote basi ni tamaa. Wewe ukachukua kitu cha mtu. Na maana kwani wizi ni nini? Watu wanashindwa kutafakari maana na kufafanua maana ya wizi. Ndugu mwandishi, nakupa maana ya wizi. Nakupa maana ya mwizi au wizi. Mwizi ni yule ambaye anayechukua kitu cha mtu pasi na ruksa ama bila ya kuomba kile kitu, ndo huyo anaitwa mwizi. Na mwizi anavokutwa sheria yake afanyaje? Ahukumiwe. Na mwizi kuhukumiwa kwake, tukienda kisunna angekatwa mkono tu kidini.
kidini hiyo,
Wewe tukienda kidini, mkono mbamba tu, wanauma mantua mama tu, mkono unatoka, iko kidini. Lakini tukienda kikawaida, mtu aone hasara kukukata kichwa, kukunywesha hata simenti. Wangapi bwana, sisi tunapita mitaani tunaona ndugu zetu, rafiki zetu wanavyofanywa kutokana na tabia zao mbovu, tabia zao chafu. Hadi wazazi wetu wanatukataza, jamani, hakuna kutembea na mtu yule bwana, hivi 1 2 3, tabia zake mbovu. Wewe uone wazazi wanatukataza, wewe ukumbuke wazazi wanakukataza kutembea na baadhi ya watu.
wenye tabia chafu.
Kama kuna jamaa linaitwa Kizizi na tabia chafu, nishakatazaga kutembea naye na wazazi wangu. Namkumbuka sana na hatari na habari za ajabu ajabu kama hizo. Ningekuwa naye na mimi ningekuwa sasa hivi nakamata kwenye nazi za watu kama hivyo. Huo ni upumbavu. Vijana tuwe makini, sio wake za watu tu, hadi nazi za watu sumu.
Kwa kitendo ambacho amekifanya Mwakinyo kinaleta picha gani kwa baadhi ya mabondia na tasnia nzima ya ngumi? Ni kwamba ni watu fulani ambao ni wakatili sana na wana adhabu kubwa, ama ikoje?
Yaani picha inayokuja kwa machampioni. Yaani machampioni ni watu kwanza, asilimia nyingi ni wapole sana. Machampioni hawanaga neno, hawanaga longolongo. Yaani championi hata umkele ukute na kupigia ile ngumi ambayo mwenyewe anajua ngumi yangu ya biashara. Na ndio maana nakwambia kabisa Mwakinyo hajampiga ngumi yule mtoto. Hajaraka kumpiga hata ngumi. Championi yote hakupigi kwa sababu hata mafunzo tunaokula darasani unaambia hakuna kumpiga raia ovyo, kwa sababu unaweza ukamuua bure. Na yule angemgusa popote angeweza kumuua.
Vuta picha kampiga gumi la mbavu, si angekuwa analalamika kanivunja mbavu sababu ngumi zake ndo angekuwa noma, lakini hajamuumiza. Na machampioni asilimia nyingi ni watu ambao wenye hasira, kwa sababu mazoezi yenyewe magumu ujue. Mazoezi mtu masaa 4 mtu anafanya mazoezi, mtu ana ghadhabu tu.
Tuna ghadhabu,
Usichukulie poeti pande kwenda kwenye ulingo pale, mtu anapigana tu, mtu anapiga ngumi za kichwa, mtu anaanguka anapigwa ngumi kapasuka. Usichukulie poa kuvumilia maumivu.
anaficha sura, anaachia.
Anaficha sura, anaficha mbavu, anaficha tumbo, muda mwingine ameficha huku, amepigwa huku, ameficha huku, amepasuka huku. Usichukulie poa yale maumivu ambayo anavumilia pale, afu kupigana bila ugomvi, alafu leo unakuja kumkera. Ina maana ikatumia kwamba ni busara, kampa ni adhabu za kikomando. Zile ni adhabu za kikomando, ndugu mwandishi. Hajaamua kumpiga ngumi. Machampioni sio wakorofi bwana, sio wakorofi kabisa. Sema sisi raia ndo tunatafutaga matatizo, mwisho wa siku wanaonekana wao wakorofi.
Okay. Lakini kwa muonekano wa Mwakinyo anaonekana mtu fulani mpole hivi kimuonekano.
Si ndo maana nikakwambia hivi, ndo maana nikakwambia hivi ndugu mwandishi, yani ipo hivi, machampizi sio korofi. Ukimwona kwanza champion yote ukimwona kama mjinga mjinga, katulia tu, si unaona kama blaza tu akiduku, yani ukimwona kama sio yeye vile, lakini mguse uone. Si unajua zile ukiona nguo kinakachelewa, waguse waone. Hawana habari kabisa yani. Hawana noma, ni watu wapole, wanashare kina Francis Cheka. Yani ni watu ambao usikia hata matukio. Ina maana kwamba mpaka mtu anafikia hatua kama hiyo kutokana na ule kafanya gazabu ampandishia hasira. Mimi mnazi wangu nimepanda na miaka karibia 5 tangu sijatoboa, sijakuwa star mpaka nakuwa star au vipi? Wewe unakuja unachukua tu nazi zangu unakula, labda mwenyewe nilimwahidi mke wangu bwana, nazi zimeanguka, ngoja nikakuchukua na kukuta wewe ndo unachukua unaondoka nayo, nataka kumpelekea mke wako zile. Si ukamnunulie kama kweli unapenda. Yaani ina maana hata yule mtoto tufanye zile nazi alikuwa anataka kauza angepata shilingi ngapi? Asa anajitafutia matatizo. Jenge kwa ule ni ukuta wa jeshi, hauruhusiwi kuingia kwenda kuokota, kaenda kuchukua. Yule ni mpumbavu. Asome alama za nyakati, sio mke wa mtu tu, hadi nazi za watu sumu.
Chief Goodlove naye ametoa comment yake kuhusiana na hili sakata na akasema kwamba kwa maoni yake yeye anaona alichokifanya Hassan Mwakinyo kiko sahihi, na ameona kwa maelezo ya ule kijana na ule muda ambao ameenda kuokota nazi, bila shaka amesema anaweza akawa ni mwizi. Amesema hivyo direct kabisa, kwa sababu watu wamekuwa wakifanyiwa matukio ya wizi, wamekuwa wakitafuta pesa kwa nguvu, alafu baadaye mtu anakuja na kuibia, na huwezi jua Mwakinyo labda aliwahi kuibiwa vitu vyake vya thamani mle ndani. Kwa hiyo Chief Goodlove akasema kwamba ile adhabu anastahili yule kijana.
Ndugu mwandishi,
Wewe una lipi la kuzungumza juu ya hili la
chifu ana baya blaza. Kwa swala hili alilozungumza kwa kweli hajakosea, yupo sahihi, yupo fact kabisa, yupo upande wangu blaza chief. Respect blaza chief, God love. Yeah, I respect you. Kwa kitu ambacho ulichozungumza juu ya Hasani upo fact, kwa sababu unajua ipo hivi, wewe muda saa 11 umesema unaenda katika harakati zako, harakati zako unabeba minazi mgongoni ndio unaondoka nazo, au unaenda kuwauzia wale ambao walikuita katika harakati eh? Na kuna watu mwanangu, watu wameibiwa sana, na mtu wote unaenda ukikuta mtu anampiga mwizi, yani ule mtu ana ghadhabu hadi analia, unajua kashaibiwa sana. Wakiponyokaga wanatamba maneno yao kwa maskani, wakiponyokaga wanatamba kishenzi. Ah, mimi ataniweza mimi nataka kuleta habari zake. Ah, wanaongea vitu vya ajabu ajabu, wanatamba kishenzi kwa sababu na mtu bwana akishaibiwa sana, mbali na kuibiwa sana, hawa wanadharau. Na huwezi jua hapa, unajua kabisa hapa kwa blaza nani asijua hapa kama kwa Mwakinyo au nani asijua ile eneo la mtu fulani, si unagonga tu ngongongo na blaza, kumbe alikuwepo ndani ngongongo, blaza heshima yako bwana samahani blaza, nimekuta nazi nilikuwa naomba kuzichukua hapo, si unajua zile nimekuta nazi nje hapo, nilikuwa naomba nizichukue, lakini sasa yeye kazikuta nazi nje, yeye anaenda nazikomba tu kama za kwake. Sasa hiyo heshima, hata mimi eti unakuja nakutana mke wangu umekaa naye sikuelewelewi tu, umetoka huko, nilikuwa naomba maji nilikuwa namuongelea, mimi nakuchinja. Sio mke wa mtu tu, hadi nazi za watu sumu. So unakuta mtu tu ana mtu kapanda mazao yako mbali na hapo, ndugu mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Umeona, unaweza kukuta mtu amepanda shamba lake lile na analitega kama huku kwetu Tanga ndo usiseme. Huku iba vitu vya watu upiti.
kutega? Unamaanisha
Unaweza kuanguka ukazunguka na mkungu wa ndizi wewe mpaka mwenyewe anakufuma. Sasa wewe akikufuma kukata kichwa kuna tatizo.
yani hautui huo mkono
Utui. Kalagabaho, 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 kalagabaho.
hizo mambo za kichawi?
Sio uchawi. Hivyo vitu ni vya kawaida tu kwa sababu ni vitu hivyo vitu hivyo.